Daraja la maisha, daraja la maisha, walotangulia wameshafika, walotangulia
Bwana Kigoda, karibu sana.
Asante sana Mr. Oran.
Pole kwa yote aliyekukuta. Nadhani huo ndio ukubwa. Unafikiri nisingefanya mawasiliano na wakili wako wa kesi ingelikuwa rahisi kutoka gerezani wewe?
Ina maana unamaanisha kwamba kutoka kwangu gerezani ni jitihada zako boss?
Najua sehemu uliyotoka si sehemu nzuri. Nimeshafanya maandalizi. Naomba elekea bafuni ukaoge kwa ajili ya kuondoa mikosi.
Nashukuru sana boss wangu.
Sawa.
Inshallah.
wameshafika, walotangulia wameshapita. Ama nahisi kwangu limekatika, nahisi kwangu
Kigoda, nilikuonya acha kucheza issue mtoto dogo kama hao. Unaona aliyekutokea sasa? Ili nakupa kama onyo, endapo tena likijirudia sitahusika kwa chochote kile, bali nitakuacha uoze jela.
Mkuu, nachokuahidi hilo halitajirudia tena. Kinachofuata kazi iendelee.
Safi sana. Unakumbuka mara ya mwisho nilikuahidi nini?
Nakumbuka ulinipa mishe. Nikicheza vizuri uliniahidi kunipeleka South Africa mkuu.
Safi sana. Umeishi gerezani kwa muda wote huo, lakini kumbukumbu bado unayo. Nilikuahidi ni kweli. Tutacheza mchezo wa kwanza. Natumai tutacheza fainali ya mwisho kabisa. Na tukifaulu vizuri, nilikuahidi kufanyia surprise. Sawa.
Asante sana.
Nataka wakujue Tanzania nzima, East Africa nzima, hata dunia nzima wakutambue. Kigoda, karibu kempu.
Asante sana mkuu.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Sawa sawa.
la la la. Daraja la maisha, daraja la maisha, walotangulia wameshafika, walotangulia wameshafika, walotangulia wameshapita.
Hodi. Hodi. Huyo anaonekana bado hajarudi kutoka kazini.
Dada.
Kaka.
Ah! Wow, dada yangu.
Kwema kabisa.
Habari.
Nzuri kabisa za hapa nyumbani.
Salama dada yangu. Yaani Yaani sijajua, siamini kama umekuja leo. Unajua karibu miezi miwili hatujaonana dadangu.
Kweli mdogo wangu.
Natamani nikwambie kitu.
Mhm.
Mimi nataka nikutembeze Tanzania nzima.
Wow. Una ndoto kubwa mdogo wangu. Tanzania nzima na maisha yetu yalivyo hivi kweli.
Dada, mimi mwanaume na nguvu na toroli ile nafanya kazi huku mzuri, atafuta pesa ili angalau nje nikununulie hata gari zuri dadangu. Wewe utajisikiaje kuwa na gari zuri unakuwa unaendesha hivi eh?
Mi nitafurahi sana kuwa na gari zuri kama unavyolitegemea wewe. Nikilipata nitafurahi sana.
Ndio maana nakupenda sana dadangu. Sasa dada, mimi sijapika. Sijapika. Alafu na wewe kila ukija kwangu hapa hauli. Sasa hivi najua unataka kuniambia kuna sehemu.
Ni kweli kabisa, kuna sehemu naenda, lakini nikiwa narudi nitapita. Je,
Wewe kila siku mimi nikija kule nakula, wewe uli. Ah, sawa. Ndio unaenda hivi au?
naelekea huko.
Sasa hiyo msindikize kwanza maana sijapika.
Ah, usijali mdogo wangu, tutakula tu, hapa ni nyumbani.
Daraja la maisha, daraja la maisha, walotangulia wameshafika.
Mume wangu karibu.
Asante mke wangu. Wa hapa.
Nzuri.
Ndio. Mke wangu, mbona nakuona hali kama hauko sawa? Kulikoni?
Shemeji yako amefukuzwa shule, yumo ndani.
Shemeji yangu yumo ndani kafukuzwa shule kisa gani?
Hatujalipa ada huu mwaka sasa wa pili, hatujalipa ada, na mwezi ujao tunategemea mtihani.
Si makubwa haya. Hasa wewe mke wangu, wewe unajua hali yetu ni ngumu. Hata mwaka huu mazao tukupata vizuri. Na gunia tatu tu ndani. Basi tufanyeje mke wangu?
Unaniuliza mimi tena tufanyaje? Si wewe ni baba wa familia, hapo niulize mimi tufanyaje?
Lazima nikueleze, maana wewe ni mama wa familia, tuulizane.
Mkubwa.
Kwa hiyo basi hili tutalifanyia kazi baadaye. Naona nimechoka sana, kwa hiyo tutalifanyia kazi baadaye.
Mume wangu, toa ni moyo wala sio utajiri. Sawa.
Sio mke wangu, najua tutalifanyia kazi, hamna tatizo, tutalifanyia kazi. Oh, naona nimechoka, nikapumzike.
Haya mume wangu.
Okay.
Rebecca, siamini macho yangu kama kweli nakuona hapa. Anyway, mambo mpenzi.
Safi, vipi?
Safi za chuo na unaendeleaje?
Ni njema kabisa, lakini kuna changamoto moja tu.
Ni changamoto gani hiyo mpenzi?
Nitakwambia siku tukipata muda, lakini ni masuala tu ya kifamilia.
Tatizo lako wewe ukishaniona tu mimi unaanza kuchanganyikiwa kabisa. Hauko huru. Hebu nitizame alafu niambie ni changamoto gani hiyo mama?
Nikwambie kitu. Kile ulichoniahidi kwamba tutaonana na tutazungumza, usinidanganye. Katema, nakutegemea. Kwa hiyo, yani kuhusu muda na ni wapi tukutane, nitakujulisha. Sawa mpenzi?
Ah, toto hilo jamani, Rebecca. Toto. Ah, jamani wewe. Mwah! Toto kama anaenda kama yende ile. Eh, serikali ataniua. Simwache. Afu nilikaa yaani yako. Ah.
Daraja la maisha, daraja la maisha, walotangulia wameshafika, walotangulia wameshafika, walotangulia wameshapita. Ama nahisi kwangu limekatika.
Mume wangu,
Mke wangu.
vipi kuhusu ile swala la jana?
Najua mke wangu jana kweli kwa imenichanganya. Sijui hali ya kufanya ni kwamba tutalitenda. Unaona? Sasa sijui tulifanyeje sasa katika kutenda unavyohisi wewe.
Okay, mimi nilikuwa na wazo. Naona mume wangu tuuze tu nyumba.
Tuuze nyumba?
La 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 la. Daraja la maisha, daraja la maisha, walotangulia